Afya ya akili haina kipimo, Diva, haina kipimo.
Mm.
Huwezi ukamwangalia mtu umekutana naye tu hivi ukasema huyu ana tatizo la afya ya akili.
Mm.
Utamjua mtu ana tatizo la afya ya akili pale ambapo imefika time ya mahusiano, na sio mahusiano ya mapenzi.
Mm. Mm.
Tusiangalie mahusiano ya mapenzi, mahusiano ya kawaida tu, wewe na DJ Nina, yani namna mnavyosemeshana, namna ya mapokeo yenu, yani mkiwa kwenye heated situation, yani ni rahisi kujua nani ana tatizo, kwa sababu namna ya kuweza kumvumilia mwingine au kumwelewa kwanza.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Sipendi sana kutumia neno kuvumilia, kwa sababu kuvumilia ni ile unachukua tu kila kitu, lakini kuelewa kwanza, unaangalia hii situation imetoka wapi, huyu mtu kwa nini ana react namna hii, huyu hii hisia gani ziko kati yetu, kwa sababu saa nyingine mtu hajakufanya hata kitu, lakini anainua hisia ambayo imezikwa kwenye store ya conscience yako, na unaweza ukalipuka namna mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati wa mahusiano na nafsi yako au na nafsi za watu wengine, pale ndipo tunapoona matatizo ya afya ya akili kwa kirahisi.
Okay. Mm.
Au wakati wa utendaji, ukiwa na matatizo ya afya ya akili, utendaji utashuka sana, kwa sababu hutaweza kuconcentrate. Moja, hutapata usingizi sawasawa, hutaweza kula vizuri, utapoteza hamu ya kufanya kitu chochote, hata kitu unachokipenda sana.
Okay. Mm.
Umeshawahi kuwa umechoka, haujafanya kazi yoyote, lakini mwili haukubali hata kuinuka. Saa nyingine ukiwa umelala, asubuhi ikifika, mtu akifungua pazia, ukiona jua la nje, unasikia kama unataka kupiga kelele, kwa sababu ndani yako hisia na mapokeo yako yamechoka.
Mm.
Sasa pale unapochoka, ndio hapo tunasema tayari umeshapata tatizo la afya ya akili.
Lovey dovey.